Kuna swali la ndugu yetu aliuliza kuhusu unaposema kwamba Yesu unaposema kwamba hakuna mwisho wa dunia, na Yesu anasema kwenye Mathayo kwamba tujiandae kwa ajili ya mwisho wa dunia. Kwa hiyo tukawa tunasoma kile alichokisema. Alisema kwenye Mathayo 24:36 mpaka 44. Na tulipoisoma ile nikasema okay, ni vizuri kusoma hiyo, lakini tuanze kusoma kuanzia Mathayo 24:1 ili tuone alichokuwa anazungumza ni nini. Lakini tulipokuwa tunasoma tulikuja tulipoishia tulikuwa tumeishia kwenye Rasto utanirekebisha kama ndoka nimekosea, kama sio kwenye 22, 21 nafikiri. Hebu tuanzie 21, Mathayo 24:21. Kuna hadithi moja fupi ya dakika 5 niwape kabla hatujaenda hiyo kwenye Mathayo 24:21. Jamani, dini hizi zina historia ndefu. Dini zina historia ndefu na historia zake sio nzuri sana. Sio nzuri sana, sio za kupendeza sana, na jinsi dini ilivyokuja haikuja katika namna ambayo unatakiwa uitegemee sana, kwa sababu ililetwa kimtego sana. Ililetwa kimtego sana. Na walioileta walikuwa na mitego yao, walikuwa na mambo yao wanafanya, wala hawakuwa na ajenda za dini. Kwa hiyo wao walipokuja walikuja na ajenda zao. Kwa hiyo kila kitu walichokuwa nakizungumza walikuwa nakizungumza kwa kusimamia ajenda zao. Kwa hiyo kuna namna nyingi sana palipindishwa bila kufuata vile ilivyoandikwa. Wanataka waeleze mambo jinsi wanavyotaka wao ili ikae sawa. Na wale walikuwa ni wakoloni, walikuwa nia yao ilikuwa ni kutawala maeneo ambayo wanaenda. Walikuwa hao walioleta dini walikuwa wanaitwa missionaries. Hao missionaries walikuwa ni maajenti wa kikoloni, ni mawakala wa wakoloni kwa ajili ya kuja kututawala sisi, na walikuja wakatutawala, wakatutesa, wakatuchukua kila kitu, wakafanya vitu vya ajabu ajabu sana. Lakini mission yao kubwa ilikuwa yani kivuli kikubwa walichokuwa wanaingia nacho ilikuwa ni dini, ni dini. Lakini wakifika huku wanafanya upelelezi wao, wanafanya hichi, wanafanya kile, afu watu wanakuja wanatawala, wanakwenda. Na hicho kitu hata wakoloni baada ya kuondoka kimebaki na wengine ambao bado wana mentality za kikoloni, kwa sababu na wao bado wanataka wawe na namna ya kutawala watu, wawe na namna ya kutawala watu, kwa sababu hii dini kama kweli ikisemwa ukweli ilivyo, watu wataheshimiana sana, ila kutakuwa hakuna mtu wa kumtawala mwingine, kutakuwa kila mtu anampenda mwingine. Lakini leo imekuwa watu wanataka wawatawale watu wengine. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo tunaposoma usishangae sana ukawa unaiona hivyo unavyoiona tunavyoisoma. Ni kwa sababu tu dini zilivyotangulia hazikuwa tayari kufunua huo ukweli hivyo, au vile vile hawakupata neema ya kufunuliwa hivyo. Kwa hiyo tusome tu kwa polepole, tuiangalie ilivyo, tusiangalie mwanzo ilikuwa imesomekaje, tuiangalie tu sasa hivi inasomekaje, alafu tutakuwa tumepata mwanga kabisa. 24:21 Mathayo.
Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kuu.
Yeah.
Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa.
Nafikiri hapo ndio tulipofikia hasa. Alikuwa anazungumzia kwamba alikuwa anazungumza dalili za kuja kwake. Alikuwa anazungumza Yesu dalili za kuja kwake, kurudi kwake. Lakini ukumbuke tulikuwa tunasema kwenye Mathayo 24:1 kule 2, 3, alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Alikuwa anawaeleza wanafunzi wake kabisa. Yaani tusibadilishe kwamba labda alikuwa anaongea na watu wengine ambao ni wa sasa hivi. No, alikuwa anaongea na watu wa wakati ule, wa wakati huo hapo, na walikuwa ni wanafunzi wake. Na in fact haya maelezo yote anayatoa, wanafunzi wake walimfuata mlimani. Yaani baada ya kutoka kule walipokuwa hekaluni, wameenda huko katika mlimani, wamekaa, wanafunzi wake ndio wanamuuliza haya. Kwa hiyo anawaelezea wanafunzi wake mambo ambayo yatatokea wakiwepo wanafunzi wake. Hayo mambo yanatakiwa yatokee wakati wanafunzi wake wapo, kwa sababu ndio anaowaambia. Hawezi kuwaambia watu ambao wasingekuwepo. Kwa hiyo anasema sasa, anasema soma sasa 21.
Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa.
Ambayo Ya, kwa hiyo anaposema hiyo dhiki kubwa, kanisa linasubiri sasa hivi dhiki kubwa.
Wanaita dhiki kuu, the Great Tribulation. Kanisa linasubiri Great Tribulation ambayo itakuja. Lakini ukisoma hii, ukiisoma vizuri inasema, iko wazi sana. Inasema kipindi hicho ambapo wapo wao Yesu na wanafunzi wake, dhiki hiyo itatokea kipindi hicho. Na dhiki hiyo inayotokea kipindi hicho haijawahi kutokea dhiki kama hiyo tangu kuumbwa kwa ulimwengu mpaka hapo walipo. Alafu kuna kitu anakimalizia pale mbele, maana mwingine anaweza kusema labda ninaongea tu, labda sijui Kiswahili. Kuna kitu anakimalizia pale mbele. Hebu kisome pale mbele.
Wala haitakuwapo kamwe.
Ya. Sasa unaona hapo kuna center of, yani kuna katikati ya maelezo yake. Katikati ya maelezo yake ilikuwa ni wakati huo anazungumza. Nyuma ya maelezo yake ilikuwa mwanzo wa ulimwengu. Mbele ya maelezo yake haitakuwepo tena wakati kama huu. Nitarudia. Hii inahitaji tu uwe darasa la kwanza kuelewa. Na naamini wote mnaonisikiliza hapa mmeshavuka darasa la kwanza. Kwa hiyo naamini kabisa kila mmoja atanielewa. Katikati ya hadithi ya Yesu, timeline anayoizungumza, katikati ya hadithi ya Yesu anayoizungumza ni yeye wakati anazungumza, ndio ilikuwa katikati yake. Mwanzo wa hadithi yake anapoizungumza timeline yake ilikuwa ni mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu. Mbele ya hadithi yake ambayo inaizungumza ilikuwa ni kwamba haitatukia tena wakati kama huu. Sijui kama kuna mtu mmoja amenielewa. Wote naamini mmenielewa. Kwa hiyo anapoizungumza hiyo dhiki iko hapo. Iko hapo katikati. Mbele haitatukia tena, nyuma haijawahi kutukia. Come on, take it. Mbele haitatukia tena, nyuma haijawahi kutukia. Narudia tena for the sake of you. Mbele haitatokea tena hii dhiki, baada ya hii haitatokea tena, nyuma haijawahi kutokea. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi hicho. Kwa hiyo ukisikia mchungaji anasimama madhabahuni anakuambia kutatokea dhiki kuu, ni kwa sababu hajasoma hii scripture Yesu alivyosema. Kwa sababu Yesu ndio kiongozi wetu. Yesu ndio anatutambulisha ya mambo yalivyo, yatakavyokuwa na kila kitu. Yesu ndio alikuwa anatutambulisha. Na alitambulisha hichi kitu. Kwa hiyo tunakisoma hivyo. Kwa namna hiyo tuendelee 25, 22.
Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote.
Ya, endelea.
Lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akikwambia, tazama Kristo yupo hapa,
Nasikia? Wakati huo mtu akikwambia tazama Kristo yuko hapa, usifanye nini?
au yuko kule, msisadiki.
Au yuko kule. Msisadiki. Sikiliza. Yuko serious. Yuko very serious. Mtu akikwambia Kristo yuko hapa au yuko kule, usisadiki, msikubali, msiamini. Mtu asiwaambie, yani kwa lugha nyingine anawaambia mtu asije akwambia Kristo amekuja yupo kule, au mtu asije akakwambia Kristo atakuja. Nimeongea sana. Mtu asije akamwambia Kristo atakuja. Kwa sababu kama yeye ameonya mbele, mtu akiwaambia yuko hapa au yuko kule, mtu msiamini. Mtu akiwaambia yuko hapa au yuko kule, maana yake ni kwamba msiamini hata akikwambia kwamba Kristo amekuja yuko kule. Msiamini. Yaani maana yake ni kwamba hicho kitu hakitaka kitokee, hakipo. Kwa nini? Tuendelee mbele kusoma.
Kwa maana watatokea Wakristo wa uongo, watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza
Makristo. Hata
kama yamkini hata walio wateule.
Ya, endelea.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Ya. Unasikia? Tengeneza shingo kidogo kwa sababu kuna truth inatoka. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Nini amekwisha kutuonya mbele? Mtu akiwaambia yupo hapa au yuko kule, msisadiki, msiamini, msikubali. Sasa leo ngoja mimi niulize mwanafunzi mmoja ananitazama. Wewe mbona unakubali unapoambiwa Yesu atakuja? Mbona unakubali? Mbona unakubali unapoambiwa Yesu atakuja, mbona unakubali? Kwa sababu kama Yesu atakuja lazima utaambiwa yuko kule au yuko hapa. Mbona unakubali?
Yeye ameonya mbele kwamba hii kitu mtu anawaonya mbele hii kitu, endelea, atawaonyaje? Anawaonyaje?
Nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Yes, endelea.
Na tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke.
Nasikia.